Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Naomba nisome risala yangu ndiyokuwa nimeiandaa kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, waheshimiwa viongozi wa dini, maaskofu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu, waheshimiwa viongozi wa kisiasa, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Zangina akimwakilisha Mheshimiwa Ali Bananga, katibu wa itikadi na uenezi mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, waimbaji wa nyimbo za Injili, wainjilisti, waandishi wa habari mlioko hapa, pamoja na watu wote mliohudhuria uzinduzi huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kutuweka hai mpaka leo hii, lakini pia nakushukuru sana wewe kwa kuitikia wito wa kuhudhuria tamasha hili la uzinduzi wa albamu ya Mapito ya Mchungaji. Kwangu mimi nimeipokea hii kama heshima kubwa sana, na heshima hii si ya kwangu pekee, bali ni heshima kwa wanamuziki wa Injili, hususan wanaoimba gospel hip hop kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, muziki wa gospel hip hop ni sehemu ya historia yangu ambayo siwezi kuikwepa, kuificha wala kuifuta, kwa sababu hii ndio huduma ya kwanza kabisa iliyonitambulisha katika ulimwengu wa Injili. Nakumbuka mwaka 2002 wakati naingia kanisani, sikuwa na kitu chochote cha kunitambulisha wala cha kunipa heshima zaidi ya kipaji changu hichi cha kughani mashairi. Na mbaya zaidi, niliingia kanisani katika hali ya unyonge, udhaifu na umaskini, ambapo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya walezi wangu wa kiroho, Askofu Danstan na ule Maboya pamoja na mchungaji Imelda Maboya kwa kunipokea kwa jinsi nilivyo na kunilea. Miaka 8 baada ya kujifunza ndipo kipawa changu kilianza kunitambulisha katika kanisa na kunipa heshima kwa baadhi ya watu walionielewa. Japokuwa bado upinzani ulikuwa ni mkubwa sana, maana wengi tulioimba aina ya muziki huu wa hip hop tulionekana kama vijana wanaoleta utamaduni mgeni ndani ya kanisa, lakini namshukuru Mungu aliendelea kusimama nasi hadi leo hii tumefika hapa ambapo muziki huu wa gospel hip hop umeanza kuheshimiwa na kupokewa kama huduma, ambapo kila siku wanazaliwa vijana wapya wanaofanya muziki huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wote wa makamu yangu ambao tulikuwa tunaimba pamoja mziki huu wa hip hop, leo hii ni wachungaji, ni mitume, ni manabii na wengine ni viongozi serikalini na kwenye vyama mbalimbali. Kwa mfano halisi tunaye hapa Lungu la Yesu ni mchungaji, tunaye Peter Banzi ni mchungaji, tunaye Apostle Nick ni mchungaji, tunaye Godfrey Tumaini ama G maarufu ni mchungaji. Hawa wote tulianza kuimba nao hip hop tukionekana wahuni, kumbe ni Mungu alikuwa anatuandaa kwa ajili ya kazi yake. Hivyo basi itoshe kusema kuwa hip hop ni aina ya mziki unaoandaa vijana kwa ajili ya kuongoza. Hili ni nilichomekee, halipo kwenye risala, lakini nilichomekee. Hata huko duniani wanamziki wengi wa hip hop wengi ni viongozi. Ukiwaangalia kina Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu alikuwa mbunge wa Mbeya pale, Joseph Haule alikuwa mbunge wa Mikumi, kina mwanafalsafa ambaye sasa hivi ni waziri, hao wote wamepitia kwenye hip hop. Kwa hiyo ni aina ya mziki unaowaandaa watu kuwa viongozi, na ni mziki ambao unatakiwa kutiwa moyo sana. Mimi binafsi nimekuwa nikitumia mziki wangu kama jukwaa la kufikisha ujumbe unaotaka uifikie jamii, na kwa njia hii nimeweza kupata marafiki wengi na maadui pia. Maana katika uimbaji wangu huwa sichagui maneno ya kuwapamba watu, maneno ya kuficha choyo, bali natumia kipaji changu kama njia ya kufikisha ukweli unaostahili kuifikia jamii. Kutokana na misimamo hiyo, haikuwa rahisi sana kukubaliwa na kila mtu, lakini namshukuru Mungu sana kwa kuwa amenisimamia na kunilinda mpaka sasa nimefika katika kiwango hiki cha kukubaliwa na kuheshimiwa hadi na watumishi wa Mungu wale wenye misimamo mikali ya kiimani. Naomba hapa napo niongezee nyama kidogo. Ukifuatilia mikutano ya Arise and Shine Operation Washataa inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, miongoni mwa waimbaji wote anayeimba hip hop utamkuta Bashando naye yuko pale. Kwa hiyo ni heshima ya kipekee ambayo siichukulii kama jambo la kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, safari yangu ya muziki imenifanya niamini neno lililoandikwa ndani ya Biblia katika kitabu cha Methali 17 mstari wa 8 kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Hatua ya kwanza kubwa ya mafanikio ya kipawa changu ni pamoja na hii ya siku ya leo ya kukutana na kukaa meza moja na wewe kama serikali. Naomba hapo makofi kidogo. Pamoja na viongozi wa dini, huku tukishuhudia uzinduzi wa albamu hii. Hii hatua kubwa na ni mlango ambao umefunguka hata kwa wana hip hop wenzangu waliojitokeza leo kuja kunisapoti kama mwana hip hop mwenzao. Naamini kesho wakikuita kwenye matamasha yao utaenda na utawasapoti, kwa sababu hawa sio wahuni, ni watumishi wa Mungu. Naomba nitumie nafasi hii kuiomba sana serikali itushike mkono, maana kupitia vipaji vyetu tunaweza kuleta mapinduzi ya fikra na kutengeneza jamii yenye uzalendo kwa nchi na pia yenye hofu ya Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa vitu ambavyo ninyi kama serikali mnapaswa kuvizingatia na kuwa navyo makini ni pamoja na muziki, haswa miziki hii ambayo maadhi yake yanalenga moja kwa moja kuzungumza na vijana. Hii ni miziki ambayo inaweza kujenga taifa au kulibomoa taifa kwa haraka mno. Kwa hili nitoe pongezi za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa umakini wao wa kuzuia nyimbo zenye viashiria vya uchochezi, kupandikiza chuki kati ya wananchi na serikali yao, nyimbo zenye lugha zisizofaa na kadhalika. Hii inaonyesha dhahiri kuwa serikali inatambua nguvu ya ushawishi wa muziki, na ipo mifano hai katika nchi kadhaa kama vile Madagascar, ambapo Andry Nirina Rajoelina ambaye alikuwa ni DJ wa muziki, na kupitia ushawishi huo mwaka 2009 alifanikiwa kuichukua nchi ya Madagascar kutoka kwa Marc Ravalomanana aliyekuwa rais kabla yake. Kwa muziki hasa unaozungumza na vijana ni mziki wenye nguvu unaopaswa kuangaliwa kwa jicho la tahadhari. Lakini pia wapo wanamuziki kama akina Miriam Makeba wa Afrika Kusini, Angélique Kidjo wa Benin, Lucky Dube wa Afrika Kusini na wengine wengi ambao nyimbo zao zilitumika katika kutafuta ukombozi wa mataifa yao kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Na hata hapa Tanzania tunao wanamuziki kama Professor J, Joseph Mbilinyi Sugu, tunaye Rose Muhando, kina Mr Nice na wengine wengi ambao ushawishi wao umeweka alama kubwa kwenye muziki, na kupitia vipaji vyao wameweza kututengenezea wengine njia ambayo imesababisha mziki uwe ajira. Huu ni ushahidi tosha kuwa mziki sio kitu cha kupuuzwa, bali ni kitu cha kuzingatiwa na kutumiwa sana katika kampeni za kujenga nchi. Kutokana na haya, mimi binafsi ninaijua nguvu ya mziki, na ndio maana ninatamani sana kuutumia mziki wangu kama sehemu ya kulijenga taifa langu la Tanzania. Na katika harakati hizi nimeona kuna haja kubwa ya kuiomba serikali kusimama na kudhamini wanamuziki wazalendo ambao nyimbo zao zinazungumza moja kwa moja na vijana, ili waweze kutoa elimu ya kizalendo pamoja na kukemea mambo maovu ikiwemo vitendo vya kishoga, usagaji, mimba za utotoni, siasa chafu za kuharibu nchi, Wizi, matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika. Na isiishie kudhamini tu, bali itoe maelekezo hata katika vyombo vya habari kutoa kipaumbele kwa nyimbo zenye maudhui ya kutoa elimu, kujenga nchi na kulinda maadili ya Mtanzania. Lakini pia vyombo husika vijitahidi kudhibiti rushwa katika muziki. Na hapa kuna haja ya maofisa wa TAKUKURU kuanza kuimba kama wanamuziki wa kawaida, ndipo atagundua rushwa ndogo ndogo zilizojificha katika kiwanda cha muziki. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ninayoyaongea ni mambo yanayohitaji kujitolea sana, lakini si mbaya endapo wale wanaojitolea wakishikwa mkono ili waweze kufanikisha mipango yao yenye nia njema. Kwa mfano, mwaka jana tarehe 1 Septemba mwaka 2022 hadi tarehe 31 Oktoba 2022, kwa kushirikiana na kikundi cha Umoja wa Huduma za Kitume na Kinabii Tanzania, kifupi kama UHKKT, tulifanya kampeni ya miezi miwili ya kuhamasisha raia kusalimisha silaha haramu kwa hiari yao. Kazi hii tuliifanya kwa kujitolea, ikiwa ni ombi tulilopokea kutoka kwa jeshi la polisi, na tulifanikiwa kuzunguka kwenye mikoa minne ya Tanzania ambao ni Dar es Salaam, Pwani, Mbeya na Kilimanjaro. Katika mizunguko yote hiyo tulijitolea kwa kutumia gharama zetu za mfukoni, maana hatukuwa na mdhamini yoyote, na tulifanya hivyo kwa dhati kwa sababu ya mapenzi tulionayo kwa nchi yetu, na tunamshukuru Mungu, mafanikio yalikuwa makubwa sana, maana idadi ya silaha haramu zilizopatikana na kuteketezwa zilikuwa silaha 6208. Kama tuliweza kushirikiana na jeshi la polisi na kufanya haya kwa kujinyima, naamini tunaweza kufanya makubwa zaidi ya haya kwa kushirikiana na wizara pamoja na taasisi mbalimbali endapo tukipata udhamini wa kutosha. Kwa mfano, katika kipindi hichi ambacho dunia inapambana na changamoto ya ajira, ambapo vijana wanamaliza vyuo na kungojea ajira serikalini, huu ni wakati muhimu ambao tunapaswa kuwaelimisha vijana kujiajiri ili kupunguza kundi la watu ambao wako mtaani wakiilaumu serikali na mwisho wa siku kuchukuliwa na wimbi la maadui wa nchi na kuanza kufanya vitendo vya kuashiria uvunjifu wa amani. Kutokana na hili, Mheshimiwa, na kuomba ulipokee hili na utusaidie kufikisha salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mimi na timu yangu bado tunaiamini serikali yake na tuna nia kubwa ya kumsaidia kazi kupitia uhamasishaji wetu. Asiishie kutukumbuka, atudhamini hela ili tufanye kazi kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tarehe 16 Desemba mwaka 2022, mimi na timu yangu tulizindua kampeni ya kizalendo yenye kauli mbiu inayosema ni wajibu wetu kuitunza amani ya taifa letu. Katika uzinduzi huu, jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam walionyesha ushirikiano mkubwa, lakini baada ya kuzindua kampeni hii hakuna kilichoendelea kwa sababu za kiuchumi, na tulipojaribu kuendelea mbele tukajikuta tunaingia kwenye madeni makubwa. Hivyo basi tunaiomba serikali pamoja na viongozi wa serikali mlio wazalendo mtusaidie kutimiza ndoto hizi. Katika kampeni hii lengo kubwa lilikuwa ni kuzunguka katika mikoa 31 ya Tanzania bara na visiwani ili kuhamasisha raia kutunza amani ya nchi, kujiepusha na makundi mabaya, kutoa elimu ya kujiajiri badala ya kungojea kuajiriwa, kutoa elimu ya lishe bora, chakula tiba. Hapa naomba nikazie kidogo, lishe bora na chakula tiba. Saizi kuna maradhi ambayo ukiangalia hayo maradhi yanatokana na watu kutokujua aina ya nini vyakula. Ukipita barabarani, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wamama wanauza miogo mibichi na karanga. Ile ni ujumbe kwamba wanaume wengi wana matatizo, na matatizo yanatokana kwa sababu hawali vyakula vya kueleweka, wanakula chipsi tu. Kwa tuna haja pia kutoa hata elimu hiyo ili kuokoa ndoa za watu. Naomba makofi tafadhali.
Bajeti yetu ilikuwa ni shilingi milioni 700 ambayo ingeweza kutufanikisha, lakini kwa kukosa hii tulijikuta tunakaa tu mpaka tumefukuzwa ofisini na tumenyang'anywa hadi vyombo vya ofisi. Kwa tunaomba sana msaada kutoka kwenu serikalini. Hii ni ziara ambayo ingefanyika katika makanisa mbalimbali, mitaani, viwanjani na katika maeneo ambayo umaskini umekithiri kiasi kwamba uhalifu umegeuka kuwa matumaini ya watu, ambapo katika maeneo hayo tungefika na kula chakula pamoja nao, kisha tukaimba na kuongea nao ili kupanda mbegu njema ndani yao itakaowapa matumaini mapya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mipango hii bado ipo, ingawa iko kwenye makaratasi. Tunahitaji udhamini wa pesa ili tuingie katika utekelezaji. Hii ndio sababu kuu ya kuzindua albamu hii, ambapo ninahitaji uwezeshwaji wa hali na mali ili kupata mtaji wa kutimiza ndoto yangu hii ya kuzunguka mikoa yote ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la mwisho, ninakuomba wewe uwe mmoja kati ya walezi na washauri wa harakati hizi ambazo kwa sasa nitazifanya kwa kushirikiana na vijana wenzangu wanamuziki wa gospel hip hop pamoja na wachungaji wazalendo ambao bado wana nguvu na pia wana mapenzi makubwa sana ndani ya nchi yao. Mungu akubariki sana na kushukuru kwa kunisikiliza. Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Basi muda huu anaenda kukabidhi risala kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Anaenda kuikabidhi risala kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Tunaomba meza kuu pale tuweze kusimama. Na atakapokuwa ameikabidhi hiyo risala, tutarudi sasa tuimbe wimbo wa mapito ya mtumishi, mapito ya mchungaji, alafu mgeni rasmi tutamkaribisha aweze kuijibu risala. Kujibu risala na kuzindua. Tuweke vitu vile vya kuzindua tayari, kama kuna flash ziwe tayari.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.